Hello everybody, jina langu naitwa Goodluck. Leo nataka kuongea na wewe kuhusu topic ambayo itaenda kubadilisha maisha yako, na ni topic ambayo nimefanyia utafiti kwa muda mrefu na nikaona kwamba ni wakati mwafaka wa mimi kushare na wewe kuhusu mawazo haya ili na wewe yaweze kukusaidia kutoka hapo ulipo na kufikia katika ndoto zako kubwa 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 zaidi. Sasa topic yetu leo nimeipa kichwa cha habari kwamba ni namna gani unaweza kujenga mtazamo chanya na mafanikio katika maisha yako. Kwa Kiingereza ningesema how to create a positive and successful mindset. Kwa nini nimekuja na topic ya namna hii? Katika tafiti zangu mbalimbali ambazo nimezifanya, nimegundua ya kwamba mafanikio ya mtu hayako kwenye kiasi cha fedha ambazo anaweza kuwa nazo. Mafanikio ya mtu hayako kwenye kiasi cha rasilimali alizonazo, lakini katika tafiti zangu nimegundua kwamba mafanikio ya mtu yanatokana na mtazamo alionao kuhusu mambo mbalimbali katika maisha. Na wakati mwingine nataka kwenda mbali zaidi kwamba mafanikio ya mtu hayatokani na kiasi tu cha imani ulichonacho, kwa sababu mafanikio sio muujiza. Mafanikio ni maandalizi ya kufanya jambo fulani katika namna ambayo itaenda kubadilisha maisha yako. Na nimegundua kwamba mafanikio yoyote ambayo unayofahamu katika dunia, yoyote yale, yanatokana na mtu. Kwa mtu akifanikiwa, basi ni rahisi sana huyu mtu kusababisha maisha yake kubadilika na pengine hata jamii yake kuweza kufanikiwa sana. Na hakuna mafanikio yanaanza na kundi la watu. Mafanikio yoyote unayojua yanaanza na mtu mmoja. Kwa hiyo wewe ukifanikiwa, basi najua kabisa kwamba jamii yako inaenda kufanikiwa. Lakini wewe ukishindwa kufanikiwa, ninajua kabisa changamoto ya jamii ulionayo inaenda kuwa ni ngumu sana kutatuka, kwa sababu wewe utashindwa kuleta ile chachu sahihi ya kusababisha maisha kuweza kuwa bora na kuwa mazuri zaidi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu unaangalia kuna katika nchi zetu za Kiafrika ni nchi ambazo tumebarikiwa sana kuwa na rasilimali nyingi, na kuna baadhi ya makabila yamekuwa yana utajiri mkubwa sana wa rasilimali. Unamtazama mtu kama Masai. Masai anaweza kawa na ng'ombe kama 1000, lakini yet Masai ni maskini. Sasa unajiuliza inakuwaje mtu anakuwa na ng'ombe 1000 alafu anakuwa ni maskini na hawezi wakati mwingine hata kumpeleka mtoto shule, anashindwa kumpeleka mtoto kupata matibabu yaliyokuwa bora anapokuwa anaumwa. Lakini unaweza kutazama pia katika nchi, katika mtazamo mpana wa nchi. Nchi zetu za Kiafrika ni nchi ambazo zimekuwa katika kudaiwa madeni mengi sana na nchi mbalimbali ambazo zimeendelea. Sasa unajiuliza nchi inajinadi na inaonekana kwamba ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi, na kila mara tunaenda kukopa katika nchi mbalimbali ili kuweza kusababisha nchi zetu ziweze kupata mafanikio na kupata maendeleo sahihi. Lakini wakati huo huo ukija kufuatilia kwa kina unakuja kugundua kwamba deni la taifa kila mwaka linazidi kuongezeka. Kwa kama pesa zingesaidia kusababisha sisi tufanikiwe, inakuwaje tunazidi kudaiwa? Unagundua kwamba tatizo sio pesa, sio pesa inayofanya ufanikiwe wewe, sio mali ambazo zinafanya ufanikiwe. Unaangalia nchi zetu zina madini, zina rasilimali nyingi kama misitu, lakini bado tupo katika umaskini. Kwa katika kutazama na kutafakari ni kwa nini sasa kama tuna vitu vyote hivi na bado tunazidi kuwa maskini, ilibidi nianze kufikiria na kutafuta majibu ya hili swala. Ni kitu gani ambacho kinapelekea nchi au mtu kuwa masikini au mtu kufanikiwa? Ni kwa nini Bill Gates amefanikiwa? Ni kwa nini Warren Buffett amefanikiwa? Ni kwa nini Elon Musk amefanikiwa? Ni kwa nini Jack Ma amefanikiwa? Ni kwa nini Jeff Bezos amefanikiwa? Ni kwa nini watu wengi wamefanikiwa? Bakhresa amefanikiwa? Ni kwa nini Reginald Mengi amefanikiwa? Kwa nikaja kugundua kwamba mafanikio ya mtu kwanza yanaanza na mapinduzi katika mtazamo, na mapinduzi katika fikra, na mapinduzi katika akili, na mapinduzi katika namna anavyoona mambo, katika namna anavyoweza kuyatafakari na kuyachambua mambo. Kwa ukiweza kubadili mtazamo wako wa kifikra, unaweza kubadilisha maisha yako. Kama ulikuwa ni masikini, una uwezo wa kuwa tajiri, si kwa sababu una mali, bali kwa sababu unatazama katika mtazamo sahihi maisha, na unaweza kutumia kile kidogo ulichonacho kuzalisha kikubwa ambacho huna. So katika kutazama hivyo, Nikaamua sasa kuona nitengeneze njia saba ambazo mtu yeyote anaweza kuzitumia kuweza kujenga mtazamo chanya katika maisha ambao utamsaidia kuweza kufanikiwa sana. Lakini kwa kuwa mimi ni kijana ambaye nimeokoka, kwa nikataka kujua, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimesimama, nimejengwa katika misingi ya kimungu zaidi na nimejengwa katika imani ya Kikristo. Kwa nikataka kuona kwamba Mungu yeye katika mtazamo wa sisi kama viumbe vyake ambao ametuumba anatutazama vipi ili kutusaidia sisi kufanikiwa. Na hivyo katika research yangu nikaweza kudiscover njia saba ambazo zina draw foundation, zinatengeneza msingi wake katika Biblia ambazo zitakusaidia wewe kujenga mtazamo chanya ambao utakusababisha ufanikiwe sana. Njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kubadilisha mtazamo wako ni lazima utazame, useme na kuwaza sawa sawa na Mungu anavyokutazama, anavyosema kuhusu wewe na anavyowaza kuhusu wewe. Kibibilia nimecite mifano mitatu ambayo ni muhimu sana. Ya kwanza, Biblia inatuambia ajionavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Kwa jinsi unavyojiona, ukijiona masikini ndivyo unavyokuwa, ukijiona ni tajiri ni ndivyo utavyokuwa. Ni swala tu la muda yale mambo kuthibitika katika ulimwengu wa mwili. Kwa jinsi unavyojiona mwenyewe, usipoweza kujiona katika mtazamo wa kufanikiwa, basi ni vigumu sana wewe kuweza kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anapoanza kufikiria kwamba mimi ni tajiri, pale pale anaanza kujiuliza maswali ya muhimu, ni namna gani naweza kuwa tajiri, kwa sababu tayari umeanza kuattract utajiri kwa namna unavyojiona mwenyewe. Lakini pia mtu anapozungumza kuhusu yeye, Biblia inasema mauti na uzima ipo katika nguvu ya ulimi, na waupendao wataupata. Kwa ukipenda, ukitamka mauti, mauti yataumbika katika maisha yako. Ukitamka uzima, uzima utaumbika katika maisha yako. Sasa kinywa chako kina uwezo wa kuumba mauti katika akili yako kwamba mimi siwezi. So the moment unaposema mimi siwezi, akili yako inapokea lile neno, na ikishalipokea linaumbika, na wewe katika maisha yako unaamini kwamba wewe huwezi. Kwa katika hilo neno, katika hilo eneo ambalo wewe ulikuwa unataka kufanya jambo fulani, kwa kuwa ushasema huwezi, maana ushakufa. You will never be able to succeed on that area. Hutaweza kufanikiwa tena katika eneo hilo. Na jambo la tatu ni kwamba ni namna gani unaweza kutafakari. Biblia inatuambia kwamba Mungu anatuwazia mema, na anatuwazia mema ili aweze kutustawisha. Anatuwazia mema ili maisha yetu yaweze kuwa ya amani. Anatuwazia mema ambayo yeye alikusudia tangu mwanzo alipotuumba. Sasa wewe unapowaza kuhusu wewe, unajitazamaje? Unajiwazia nini? Kwa namna unapoweza kuwaza kuhusu maisha yako inaweza kuamua kwa kiasi kikubwa sana wewe utakuwa ni mtu wa namna gani. Think positive. Jitazame wewe mwenyewe kama ni mtu ambaye ni mkuu, jitazame mwenyewe kama ni mtu aliyefanikiwa, jitazame mtu mwenyewe kama ni mtu ambaye unapendwa na Mungu, so that you'll be able to receive from God. So hiki kitu nimerealize watu wengi ambao wanasema wanajitazama kama Mungu alivyo. In fact wanajitazama kama Mungu alivyo katika theoretical perspective. Jambo la pili ni lazima uweze kudiscover vision yako, lazima uweze kutambua maono yako. Biblia inatuambia pasipo maono watu wanaangamia, watu wanakosa mwelekeo, watu wanakosa nidhamu. Kwa maono ni kitu kizuri na kitu cha muhimu sana kwa mwanadamu yeyote ambaye anataka kuwa na mtazamo chanya, kwa sababu maono yana control namna yako ya kufikiri. Pasipo maono unashindwa kujua ni jambo gani la kufanya na jambo gani la kutokufanya, ni kitu gani cha kusikiliza na kitu gani cha kutosikiliza, ni ushauri gani wa kufuata na ushauri gani wa kutokufuata. Kwa hiyo sasa unapokuwa na maono ni kwamba unakuwa umeruhusu akili yako kuwa na nidhamu. Maono yanakuambia kabisa kwamba hiki sio cha kwako, hiki ni cha kwako. Kwa unapokuwa na maono katika maisha yako, unarahisisha maisha yako yote. As a matter of fact, unapokuwa na maono Unauona mwisho wako tokea mwanzo. Kwa ni vema sana kwa mtu yoyote anayetamani kufanikiwa kuhakikisha anaweza kudiscover, kutambua maono yake yeye ni nini, ili sasa aweze kujua njia yake yeye ni ipi, na anapoweza kujua njia yake pia inamsaidia yeye kufikiri sawa sawa, kwa sababu wewe unapotaka kuwa let's say mfanyabiashara, maanake tayari maono yako yanakuambia wewe unapaswa kujifunza mambo yanayoendana na biashara. Wewe unataka kuwa mtumishi wa Mungu, kwa lugha nyingine, tayari maono yako ni kuwa mtumishi wa Mungu. Tayari maisha yako yanakuambia wewe kila siku unapaswa kujifunza mambo yanayohusiana na utumishi, ili sasa njia yako iweze kuwa simplified. Kwa utajikuta sasa tabia zozote ambazo zinaenda kuharibu ule ubada wako unaziepuka. Kwa akili yako inaweza kucontrol tabia yote mbaya, kwa sababu tayari akili yako inakwambia hiki unapaswa kuona. Kwa ukiona tofauti na vile unasema hiki sio cha kwangu, hiki ni cha kwangu. Kwa kuwa na maono kunabadilisha na kunasaidia sana mtazamo wa mtu katika maisha yake. Jambo la tatu, ili uweze kuwa na mtazamo chanya na kufanikiwa, ni lazima sana uweze kuzungukwa na watu ambao ni wakuu. Kwa Kiingereza ningesema you must surround yourself with greatness. Hii nimeifanya research katika kuangalia matajiri mbalimbali. Ukimwangalia Bill Gates, rafiki yake mkubwa sana ni Warren Buffett. Unamwangalia mtu kama Jack Ma, anakuambia anajifunza sana kutoka kwa watu kama Jeff Bezos, anajifunza sana kwa watu kama eBay, ambao kimsingi leo hii Jack Ma kafanikiwa, lakini alianza kuzungukwa na watu waliofanikiwa. Kwa watu ambao unazungukwa nao katika maisha yako wanaamua mwisho wako wa maisha utakuwaje. In fact, watu unaozungukwa nao katika maisha yako ndio ambao wanaweza kulisha akili yako aina gani ya mawazo unaweza kuyafikiri. So ni very very important kwa mtu kuweza kuzungukwa na watu ambao wanaweza kumsaidia kujenga mtazamo wake na kujenga maisha yake katika namna ambayo itamfanya afanikiwe sana. Sasa ukiangalia katika mtazamo wa kibibilia, katika Biblia inatuambia kwamba iron katika Mithali, sijajua ni sikumbuki ni mstari gani, lakini katika Mithali Biblia inatuambia iron sharpen iron, chuma kinanoa chuma. And ikasema kwamba a person sharpen a person, na mtu anaweza kumnoa mtu mwingine au anaweza kumfundisha mtu mwingine.